180 zinatuweka hapa kutazama taarifa kubwa za kimichezo ambazo tunakuwa nazo kupitia namba 10 ya TVE. Unaitazama ukiwa wapi? Una nafasi pia ya kuendelea kushare na sisi kupitia ukurasa mama wa TVE kule Instagram na akaunti zetu binafsi ambazo kila mmoja anajua, unafahamu namna ambako anapatikana. Lakini nikwambie tu kwenye kick off number 1 tunaenda kutazama mchezo wa ligi kuu ya kandanda Tanzania bara uliochezwa Manyara hapo jana, Mazingaombwe na sintofahamu ambayo imeendelea hadi sasa kwa pande wa timu ya Fountain Gate na matokeo kwa ujumla, na wakiwa kwenye hali mbaya sana. Fountain waliwahi kuongoza ligi kuu kwenye msimamo, lakini sasa tunavyozungumzia wapo kwenye hatari ya kucheza playoff kama sio kushuka daraja. Hili nalo ni moja ya maajabu ambayo tunayapata kwenye ligi yetu ya Tanzania bara. Lakini kick off number 2 ni Nottingham Forest. Tunatazama performance na mfumo wao ambao wamekuja nao, hasa na ubora ambao wanatishia kumaliza kwenye top 5, huku vilabu vyenye majina makubwa vikikosekana huko. Hili nalo limekaaje? Usisahau review ipo kwa ajili yako, mtu kati yupo kwa ajili yako, utamtazama hapa na mengine yote yakiwa yamejaa kwenye ujazo ule ule wa namba 10 wa kila siku. Mimi naitwa Farasi wa Vita Jonas Emmanuel Maziko, mwenyeji wako na kukaribisha nikiwa na Wilson John Oruma, lakini na Teacher Tiga na Lukinja Mpwa, tukitazama yote hayo ambayo nimekuambia, tukianza na mechi ya jana ya kule Manyara. Mengi yamezungumzwa, mengi yametazamika kana kwamba John Noble goalkeeper wa Tabora, wa Fountain Gate alifanya makosa ya makusudi. Tuanze na kauli ya kocha wa Fountain Gate, Teacher Tiga na Lukinja, Bwana Robert Matano, anasema ni magoli ya kupeana. Kumbe Bwana Noble alienda uwanjani kupeana na wachezaji wa Young Africans. Alikuwa na maana nzito kwamba matokeo ya mpango, Noble amewasaliti teacher.
Iko wazi concern ya coach ilikuwa kwamba goalkeeper amewahujumu. Yes, iko wazi kwamba coach ana claim kwamba player amewahujumu.
Ndio.
Lakini unaweza kuangalia aina ya magoli mwenyewe ukajua unasimama upande gani, ni magoli ya hujuma au ni magoli ambayo goalkeeper yote anaweza kufungwa. Lakini tusimpuuze Matano, senior yule. Japo pia na hatutaki kumwamini kwa asilimia 100.
Ubingwa mara 6 ligi ya Kenya.
Yes, sehemu ambayo tupaswi kumwamini naye asilimia 100 ni sehemu ndogo tu.
Ipi?
Mechi iliyopita dhidi ya Yanga iliondoka na kocha mwingine. Umenielewa? Sasa hivi naye hapa kati kulikuwa kuna rumors za kwamba klabu inaachana naye.
Mkali sana sijui na
Maybe naye jumba bovu badala ya kuelekezewa kwake linaelekezewa eneo jingine kutengeneza mazingira ya yeye kuwa kwenye comfortable zone. Yes, nalo ndo maana nasema tusipuuze sana hizi pande mbili. Lakini kiuhalisia John Noble mechi ya jana ilikuwa juu yake, amefanya makosa ya mchezaji wa amateur, sio mchezaji professional. Amefanya makosa ya mchezaji wa amateur. Bahati mbaya sana makosa yale yamefululiza ndani ya game moja. Dakika ya pishani. Ndio maana wenzake wanamterms kwamba kulikuwa kuna makusudi ya kuwahujumu.
Sawa, kocha Robert Matano Simba huyu anasema kwamba walikuwa na nafasi na uwezo wa kushinda ile mechi, lakini magoli mawili ya kupeana ya haraka haraka yaliwavuruga timu nzima na kutoka mchezoni, kitu ambacho anaamini hata ingekuwa goalkeeper wa Yanga amepeana na washambuliaji wa Fountain, Yanga wangepotea kwenye ule mchezo kwa ujumla, hata Yanga angekuwa na nafasi ya kupoteana. Ana hoja kwenye hilo kwamba yale magoli mawili na kutoka kwa golikipa Noble kipindi cha kwanza, pengine kipindi cha pili wangerekebisha kama wangekuwa serious na wangerudi kwenye ushindi, au isingewezekana kwa sababu tayari wameshatoka.
Ya, ana hoja na hasa ukiangalia namna ambavyo Fountain ile mechi walianza. Fountain walianza mechi vizuri sana.
Ndio.
Walikuwa very very aggressive. Very aggressive. Umeelewa? Na hii tumeshazungumza mara nyingi kwamba plani ya kucheza na Yanga sio lazima uwe aggressive kuondoa utulivu kwenye wachezaji wao bora ambao wanawategemea. Si ndio?
Ndio.
Hiyo ni plani namba moja. Of which Fountain kwenye namna ambavyo walikuwa wameanza mechi walikuwa fantastic. Si umeelewa?
Walikuwa na ujumbe kwamba game wanaitaka.
Yes, walikuwa na ujumbe kwamba hii mechi wanaitaka. Na mimi nikasema huyu kocha Robert Matano ana kitu, kwa sababu nimeangalia hii mechi nikaangalia, of course nimeangalia hizi mechi kubwa.
Ndio.
Ukiangalia mechi hii alafu ukaangalia mechi yao dhidi ya Simba, sio? Unaona kuna kitu ambacho kocha anakiweka kwenye kikosi. Na kuna nafasi ambazo hata wamezitengeneza kwenye huo wakati ambao tunaozungumza, lakini tu hawakuweza kuzitumia vizuri. So plani yao ilikuwa ni nzuri. Kuna nyakati kabisa unaona ambacho wanajaribu kufanya Fountain, hawataki wazidiwe idadi ya watu na wachezaji wa Yanga. Kokote ambako kuna wachezaji wa Yanga, Fountain walikuwa na make sure wao idadi yao ni kubwa kuliko ni idadi ya wachezaji wa Yanga. Ile numerical advantage inakuwepo kiwanjani. Umeelewa? So plani yao ilikuwa nzuri sana. Sio? Anaposema haya magoli ya kupeana yamewatoa mchezoni, mimi nakubaliana naye 100%. Magoli yamewatoa Fountain mchezoni.
Bila magoli yale pengine ingeibuka sare au ushindi kwa Fountain.
Umeelewa?
Kungewezekana hayo.
Bila
Bila magoli hayo ya kupeana, huenda story ingebadilika kwamba Fountain wangepata ushindi au sare.
yeah. Sasa tusingejua, yani tusingejua, lakini kwa namna ambavyo wamecheza na kwa aina ya mabao ambayo wameyaruhusu, kocha akisema yale magoli yameitoa timu yake mchezoni. Unajua iko hivi, ingeweza kuwa labda yale mabao Yanga ndo imeconcede. Yanga kwa quality yao, si ndio? Na mentality yao kwamba ni timu ambayo inakwenda kwenye ubingwa, labda wangeweza kufanya comeback na kushinda mechi, sio?
Ndio.
Lakini mkiwa timu ambayo ina fight relegation, halafu mnaruhusu mabao haya ambayo kocha amesema ni ya kupeana, umeelewa?
Ndio.
Automatically kwa sababu kwanza mmeingia, confidence yenu ni ya kuungaunga, sio? Mnataka kwenda kwenye mechi hii at least mpate hata goli la kuongoza, hiyo boost morali yenu, fighting spirit yenu iende juu, lakini ghafla mnakwenda kwenye mechi mnaruhusu aina ya magoli kama haya. Kwa hiyo automatically mnaanza kusema bana, mbona kama mambo sio yanabadilika, mbona kama mambo ni yale yale.
Yanabadilika.
Yaani mechi hii ni kama mechi nyingine tu ambazo tumezicheza. Umeelewa? Kwa hiyo mimi nakubaliana na kile ambacho kocha anakisema.
Sawa, tutaendelea zaidi.
Yeah.
Ticha, tuanze goli la kwanza. Pengine golikipa John Noble alitakiwa afanye nini kwenye eneo hilo? Pengine tunaweza tukawa tunamlaumu kwa kuwa sisi hatuna idea ya ukocha, hatuna idea ya ugolikipa. Umecheza mpira, ni kocha pia. Noble alitakiwa afanye nini ili aondoke kwenye hizi lawama kwenye goli la kwanza kama hili?
Kwanza alipaswa kuudaka ule mpira bila kuupangua.
Kwamba kuumeza.
Kwa sababu hii kama sisi tukiwa wadogo tena hapa hapahitaji taaluma au elimu ya coaching au kuwa na experience ya kwenye kucheza. Unakumbuka ile tulikuwa tunafumbata panzi.
Yeah.
Panzi unapokwenda yes kumcatch. Ukileta ujanja, usipokuwa mjanja anatoka huko kwenye vidole vyako. Kuna principles
Za kumdaka Panzu.
za kumdaka panzi. Ndipo pale alipokuwa anatakiwa. Kwa sababu ule athari ya ule mpira ulikuwa unaonekana kitu kimoja. Baada ya nani kupiga kichwa Dube, ulikwenda mikononi moja kwa moja.
Dube.
Tofauti na kudunda.
Ulikuwa na dunda pale.
Hapana, wakati umeshafika mikononi pale.
Ile pale, si umedunda pale chini ta?
Hapa yeye amekuwa ameshaufikia. Tofauti ungedunda, maana yake ungeongeza kasi kupanda juu.
Yeah.
Alafu yeye kama kainama chini unafanya unapishana nao off timing ile tunasema.
Kwa angepishana nao.
Lakini hiyo wakati mpira una drop kwenda kudunda, yeye anaufikia. Yani hii haina, ndio maana wanamshutumu kwa sababu haina tofauti na tunasema defensive assist. Yani assist unaopewa kutoka kwenye timu inayojihami.
Yeah. Yeah.
Ndio kitu hichi kinachotokea. Hapa hebu wote hapa ni wakati mpira unakwenda hapo. Si umeona anaipokea kwa mikono hivi. Nitizame mikono yangu. Hivi. Umewahi kujiuliza angefunika mikono kwa juu ingekuwa nini kingetokea?
Yaani mpira ulivyokuwa unakuja hivi ange
Yes, angefunika huku juu badala ya kuipokelea chini. Ndio maana imebounce kwenda kwa mshambuliaji. Maana yake alipaswa kufumbata wakati magoti yake ameyafunga. Maana yake unakwenda kufumbata, hata ikikupita hapa inakwenda kugonga kwenye magoti.
Amefunga. Ticha ulikuwa mwamba sana kwenye kukamata panzi kwenye maelekezo hayo. Goli la pili Oruma, tumlaumu kwa kipi? Alitakiwa afanye nini? Au kosa alilolifanya kwa shida yake ni nini hadi tunamlaumu Noble?
sasa hapo kweli hata kumfundisha atakiwa kufanya nini, yani unaona aibu yani.
Hebu tumtazame, huenda tunamlaumu. Kuna kitu mimi nilikiona ila nataka baadaye nikusikiza afu ndo niulize iko kitu.
Hata uliza kwanza, maana unajua sasa vitu mimi hata nikiwa goalkeeper siwezi kufanya alivyofanya John Noble.
Mimi nafikiri kwenye ile situation alikuwa nje ya box. Kutoa mpira sio dhambi.
Angetoa nje.
Kule kwa mashabiki ndio ilikuwa sehemu sahihi, kwa sababu hapa anapougeuza ndani alikuwa na risk.
Okay.
Kwanza na mlinzi mmoja, ina maana kama hapa wakati anauwini nani? Anauwini Aziz Ki hapa.
Huwa kaurudisha ndani.
Hapa Dube ndo aliwini hapo.
Hapa.
Hii ilikuwa ni riski isiyo na ulazima yote kuleta mpira huku ukiwa hujaulinda, si ndivyo? Angalia Aziz Ki. Aziz Ki hapa kuna kitu kingine amekifanya kizuri ambacho juzi tulikuwa tunamwangalia, tunamzungumza Aua jinsi alivyofanya mistake ya weak foot na strong foot.
Yeah.
Huyu Azizi anaweka mpira ule, anapokea kwa kulia, anaweka kwenye kushoto, sehemu ambayo ana uhakika na tendo litakalofanya, kwa sababu ndio mguu wake wenye nguvu. Lakini kwa goalkeeper wakati yuko nje kule ya box hakupaswa kuirudisha ndani, alipaswa kusweep kule kwa mashabiki kule, akiepuka isiwe kona, kwa maana yake ni kwenye kutoa mpira uwe wa kurusha, kisha aite ma defenders wake washike watu wazuie kwenye mpira wa kurushwa.
Kurudisha ndani. Sawa, mimi naweza nikamwelewa Nobo kwenye mistake ya kutoa mpira nje, lakini shida yangu inakuja kwenye movement yake. Tumtazame kwa makini anavyokimbia kurudi golini. Spidi yake hainiridhishi, kana kwamba alikuwa anakimbia kuwahi kuziba goli. Yaani alikuwa anakimbia kuhakikisha mpira unaingia kambani au ingi. Mwangalie movement zile. Kafika pale kama kadelay zaidi.
Alishakata tamaa kwa sababu alisense vitu viwili, aina ya mtu ambaye anaupata ule mpira yukoje. Hilo nao ni moja ya kitu ambacho alikiangalia, alicalculate kwamba anayepata mpira pale ni Aziz Ki. Aziz Ki yuko kwenye engo C, hawezi kukuacha, lazima atakubatiza kwa maji ya moto. Umenielewa?
Alafu
Yaani hii pale huna jinsi tena.
kitu kingine teacher ni kwamba umetoa solution ya kwanza ya kutoa mpira nje.
Yeah.
Lakini unajua watu wa technical kule nafikiri hii clip wanaianzia tu pale ambako Dube yuko karibu anamclose Nobo.
Nobo.
Yeah.
Sio? Lakini ukianzia mbali goalkeeper alikuwa na space kubwa kabla hata Dube hajamfikia. Alikuwa na space kubwa, alafu mbele yake kulikuwa na option mbili za pasi. Kulikuwa na option ile ya kushoto, afu kulikuwa na hii ya ndani ambazo zote ziko wazi.
Hii hapo Ruma. Ila huyo
Unaelewa? Alikuwa na option mbili za kupa, unaona Dube yuko mbali unajua.
hadi kamfikia
Yaani yuko mbali, alikuwa na option ya kumpasia kwa karibu yake hapa au option ya ndani ambayo ilikuwa iko wazi.
Sasa hii nafikiri kwenye platform yetu nyingine tumesema magolikipa wengi wasipoji involve kwenye rondo, kwenye kucheza mazoezi rondo ile safa bwege ambayo inakugea confidence unapozongwa.
Safa Bwege.
Huyu baada ya kuona anazongwa, anazongwa na Dube akawa ameshaingia mchecheto. Athari yake anajijua ball nani miguuni hayuko vizuri kwenye footwork, ndio maana akafanya maamuzi ya pupa. Ukimwangalia alipo yeye wakati ana receive ule mpira, huyu beki nafikiri ni Makame Raurian yule nje, yes, na huyu ndani walitengeneza V-shape nzuri kabisa, lakini Dube kwa sababu aliziba njia yake, unaiona ile ya kucheza na Makame.
Na ule Makame.
Makame asingepaswa kurudi huku, angepaswa kutanua kule kwenye mstari. Lakini tatizo hapa linakuja sehemu moja, ukicheza back pass kwa mtu wa ndani na wewe haupo golini, una riski zaidi. What happen kama huyu beki wa ndani mwenye jezi nyeupe saizi, wewe umempasia vizuri tu, anataka kuituliza, anateleza, maana yake golini golikipa haupo. Kwa hiyo ndio maana bado tunarudi kwamba best solution kwa pale ilikuwa ni kutoa nje.
Na unaona hiki alichofanya Nobo ni kile kile ambacho alikifanya Fikirini mechi ile anapamba.
Ndio.
Unaelewa? Fikirini alifuata mpira hapa ilikuwa ni kibendera upande wa kulia, sio?
Wa kulia.
Lakini ile mechi ya Pamba Fikirini alifuata mpira kwenye kibendera upande wa kushoto.
Wa kushoto.
Akaenda akacontrol mpira. Kapiga pasi ndani, unajua kapiga pasi ndani, kampasia mtu ndani.
Kampa mtu.
Yeye yuko kwenye kibendera kule.
Yuko kwenye bendera, very risky hiyo.
Kapiga pasi ndani.
Ni hatari, lakini Oruma, hii goli la pili kwa dakika 42. Baadaye half time ikaenda, wakaenda kwenye vyumba vya kubadilisha nguo na kuzungumza makocha. Taarifa za uhakika kabisa kutoka kwa CEO wa Fountain, tumeongea naye kupitia Sports Headquarters, akatuthibitishia wachezaji wa Fountain walitaka kumpiga makonzi Bwana Nobo, kumzaba makofi Bwana Nobo kutokana na yale ambayo ameyafanya. Ndipo management na benchi la ufundi likamtoa Nobo kuanzia pale, akatoka mchezoni na kumpeleka hotelini huko akakaa. Wachezaji kwenda kutaka kumpiga mchezaji mwenzao. Tumeona wachezaji wengi huwa wanamtetea mchezaji mwenzao pindi anapokosea, ila hao wametaka kumkanda. Tafsiri yake kuna upangwaji wa matokeo ulifanyika kupitia Nobo peke yake
Ya, na unajua hawa ni wachezaji, si ndio? Wanaotaka kumpiga kwa sababu unajua iko mijadala mingi inaendelea kwamba tunamlaumu Nobo kwani haya makosa ndio mara ya kwanza tumeona yanafanyika kwake.
duniani au kwake ya
Yaani duniani ndio mara ya kwanza tunaona yanafanyika, sio? Kuanzia kosa la kwanza, kosa la goli la pili.
Ni mara ya kwanza haya makosa sisi ndo tumeyaona kwenye mechi ya jana, sio?
La hasha.
Jibu hapana. Tumeshaona sana haya makosa yakifanyika tena kwa magolikipa top top, umeelewa?
Kabisa.
Onana haya makosa kila siku anafanya. Kwa mfano ile kosa mpira umebounce kwenye bao la kwanza, Onana kila siku anafanya, sio? Onana tunazungumza ni golikipa wa Manchester United na timu ya taifa ya Cameroon, top top
Na timu ya taifa ya Cameroon.
AKA yule AKA Mr.
goalie
Disaster.
Mr Disaster.
Mr. Disaster.
Umeona haya makosa yanafanyika. Sasa issue inayokuja kwenye hii issue ya Fountain na kuhusishwa kwamba golikipa kachukua mzigo, sio? Ni ile story kwamba siku moja kabla ya mechi golikipa alitoroka kambini
Akaenda pasipojulikana
akaenda kusikojulikana, na wachezaji wenzake walikuwa wanajua, management ilikuwa inajua kwamba huyu mwamba ametoroka kambini.
kama jamaa yupo kambini.
Umeelewa? Sasa ukishakuwa umetoroka kambini, watu sasa wanasubiri tu kwenye mechi kwamba na
Tujiridhishe ulitoroka kwenda kufanya nini?
kutoka kambini inawezekana tu kuna shughuli zako zingine za kawaida, sio? Umeenda kuzifanya. Kwa hiyo watu wako wanakusubiri. Umeelewa? Sasa mnakuja kufungwa aina ya magoli haya ambayo yamefungwa, ndio watu tunarudi huyu bwana jana alivyotoka kambini, kuna vitu vya kawaida ambavyo alienda kuvifanya, na ndio maana wachezaji wakatan against, wanajua hii ni football, haya makosa yanatokea na kila mtu anakosea humu ndani, hao kina Laurent washakosea sana, umeelewa? Lakini tukio ambalo limetokea jana kabla ya mchezo ndo linafika hatua wachezaji wataka kumpiga Nobo na viongozi kufika sehemu
Wanamtetea Nobo.
wanamsimamisha, banae
Weka kando kidogo tupishe.
weka kando, umeelewa? Na kuna kitu kingine cha kujiuliza. Kwa msimu hii ni mara ya pili inatokea kwa Fountain.
Yeah.
Tuzungumze situation ya mechi ya Pamba.
Ya Pamba.
Pamba mechi yao ya kwanza msimu huu wameshinda, ilikuwa dhidi ya Fountain pale pale hapa nani Manyara, kama mnakumbuka. Ile ndio ilikuwa mechi ya kwanza Pamba anashinda msimu huu. Haikuwa hajashinda mechi yoyote. Wanaenda pale wameshinda goli 3-1. Baada ya mechi management ya Fountain inachukua maamuzi ya kusimamisha wachezaji. Amesimamishwa Fikirini, amesimamishwa Abali Kasim na kocha wa magolikipa, si ndio?
Kasim yule
Batezi Mustafa.
Ali Mustafa Mtinge Batezi wamesimamishwa. Umeelewa? Baada ya hapo Abali Kasim aliyesimamishwa naye alisimamishwa kwa tuhuma za kuchukua mzigo kwenye ile mechi kwa sababu alipata kadi nyekundu ya kizembe ambayo ilionekana kama ni kadi nyekundu ya kizembe. Baadaye alikwenda kujiunga na Pamba. Baada ya kusimamishwa akaenda kujiunga na Pamba.
na Pamba.
Sio?
Ndio.
Fikirini alitoka akaenda kujiunga na Tabora. Kocha wa magolikipa Batezi sijui.
Sijui yuko wapi.
Umeelewa? Haya mambo yanatokea kwenye timu ya Fountain.
Ndio.
Unakumbuka pale katikati ya msimu baada tu ya kuwa wamefungwa mechi ya kwanza, wakawa na mfululizo mzuri wa matokeo mpaka wakaenda kukaa kwenye kilele cha msimamo.
Ndio. Walishaongoza ligi Fountain.
Baada ya kufungwa na Simba hapa mechi ya pili hapa Dar es Salaam, mechi ya pili walikuwa wanacheza
Mpaka tukasema bana
Lindi dhidi ya Namungo.
wanatakiwa Namungo, lakini hawakwenda kwanza.
Wakampiga kule kule Namungo.
Ilikuwa kuna marekebisho fulani, baadaye ikasogezwa mbele.
Mechi ikasogezwa
Yes, afu ndo
ikafanyika hivyo. Nilikuwa naangalia ratiba na msimamo ulivyo. Sawa, anaweza asishuke Fountain moja kwa moja, lakini kama Pamba anashinda mechi yake ya kiporo, maana yake anaenda juu ya Fountain Gate, na Fountain Gate anakuwa kwenye wakati mgumu sana, na mechi dhidi ya JKT Tanzania, Coastal Union na Azam, mechi ambazo timu zote zinahitaji alama tatu. Sasa najaribu kufikiria viongozi wa Fountain Gate Oruma, wamekuwa mara nyingi wanajitokeza pindi ambako Fountain inapoteza mechi, wanalalamikia swala hilo hilo ama zinatokea dalili zile zile. Mfano, ikiwa Championship Fountain walishawahi kuingia kwenye mgogoro na Tabora wakati inaitwa Kitayosce kwamba wamerekodiwa wachezaji sauti kitumbo hadi anasimamishwa.
Kitayosce.
Ilikuwa ni Fountain hii hii. Sasa maana yake Fountain wanatuambia nini? Hawaabudu upangaji wa matokeo au ni Fountain na viongozi wenye miamko?
Wanapotokea kitu wanaamka tu anazungumza lolote. Tuishi kwenye lipi? Kwa sababu tangu akiwa champion wameshaanza hizi issue. Waliingia na hawa Tabora akiwa championship hizi shida.
Umesema wana mihemko.
Huenda labda wana miemko kwa sababu watu wanaanza kusema mbona kila akifungwa anafukuza mtu. Tena wakifungwa na timu kubwa au timu vipi?
Hapana, kwa sababu kwani msimu huu wameshafungwa mechi ngapi? Na mechi ngapi ambazo wamesimamisha watu? Yaani tukitaka kuwa honest kwao ni mbili tu.
Mechi ambazo amesimamisha watu ni mbili msimu huu, ile ya Pamba na hii ya
Mbili.
Na wameshafungwa mechi zaidi ya mbili.
Yanga. Na wamefungwa mechi nyingi sana, sawa.
Umeelewa?
Uko sahihi.
Wameshafungwa mechi zaidi ya mbili. Kwa hiyo hiyo lazima ikwambie kitu. Yaani kwamba hawa wanazungumza pengine wamefungwa mechi 14.
Wamefungwa mechi 14.
Mechi ambazo wametoka na kusimamisha watu ni mechi mbili.
Ndio.
Hizo mechi 12 hawajatoka na kuanza kushutumu wachezaji au kusimamisha wachezaji. Umeelewa? So hiyo ni kitu ambayo inakwambia kipo kitu ambacho wanakifahamu ambacho kinaendelea behind the scene. Umeelewa?
Ndio.
Yani tusichukulie for granted kwamba hawa wanatoka tu wanazungumza kwa sababu pengine wamepoteza mechi. Washapoteza mechi 14. Ni mechi mbili peke yake ambazo wanatoka na kusimamisha wachezaji.
Ndio.
Umeelewa? Na kama ni mfuatiliaji mzuri kuna kodi ukizifuatilia vizuri unaweza ukaunganisha dot ukajua pengine ni kitu gani ambacho kinaendelea.
Kinaendelea.
Yeah.
Sawa. Teacher, Fountain ana alama 29 hivi sasa akiwa nafasi ya 12. Pamba yuko nafasi ya 13 akiwa na alama 27 lakini ana mechi 26. Akishinda anakuwa na 30. Fountain anabakia na mechi zake 27, bado mechi tatu ambazo ana mechi dhidi ya JKT Tanzania ambaye anahitaji top 5, ana mechi dhidi ya Azam ambaye naye anapigania top 4 na ana mechi pia ngumu. Maanake mechi zake tatu zote ngumu dhidi ya Coastal Union pia pale Mkwakwani. Unaiona nafasi ya kwao kucheza playoff au watakuwa salama kwenye hizo mechi tatu?
Yes, akipambana anakuwa salama. Yeye anawazidi baadhi ya timu nyingi tu qualities, maana yake anaweza kufanya vizuri katika michezo mitatu iliyobaki. Yes, cha kukumbusha pia pointi 27 sio haba. Nimeona kuna watu wana pointi 22 wanategemea michezo, yes, wanategemea michezo ijayo.
22 Kagera Sugar.
Sasa Waswahili wana na msemo wao, Waswahili wa Njombe wanasema something is better than nothing.
Ndio.
Kuwa nacho mkononi ni bora hicho kidogo kuliko ambacho hauna kabisa. Sasa mwenye pointi 27 huwezi kumcompare na mtu wa 22 licha ya michezo, kwa sababu yule tayari anacho. Ndio maana namuona yuko kwenye safe side up to this moment. Nyakati hizi namchukulia yuko kwenye safe side kutokana na alama hizo. Wameshabahatika kitu kimoja. Bahati ya kwanza aliyoipata ni ya timu ya kwanza jana kupatikana kuwa imeshuka, maana yake Ken Gold.
Ken Gold.
Na hatuna mamlaka ya kutangaza kushuka, lakini tunarudi in terms of numbers.
Namba ya.
Wana point 16, wamebakiza michezo mitatu.
Mitatu.
Watapata alama 9 wakishinda michezo mitatu, inakuwa 25.
Inakuwa 25.
25, aliyoko watatu kutoka chini ana pointi 27.
Tanzania Prisons.
Maana yake wewe utakuwa na 25, utafikia 25.
Yeah.
Utafikia 27.
27.
Maana yake sasa yule mwenye 22 ndio ana struggle. Ndio maana yule tunakuwa tumemshusha in terms of takwimu, lakini tunasubiri mamlaka iseme wenye mashindano yao, bodi ya
Wenye mashindano.
Mashindano.
ligi watutambulishe timu zilizoshuka. Sasa basi, kwa kuwa gap la timu moja kushuka tayari imeshamalizika, imebaki ni nafasi moja.
Fahamika.
Kwenye hiyo nafasi moja huwezi ukapiga calculation ya mtu mwenye pointi 27 ukaacha huyu mwenye 22 ambaye ndo anamkaribia Kagera. Kagera maana yake atatakiwa mechi zake hizo zote zijazo tatu acheze kwa nguvu nyingi sana kupata alama ambazo yeye akambiti sasa Fountain.
9.
Ndio maana namuona kama Fountain kwa alama 27 alizonazo yuko mikono salama.
Kagera ana alama 22 na ana mechi tatu mkononi Kagera.
22. Ana mechi tatu, pointi 9, 31.
Ama
Lakini anatakiwa kuzistruggle, kuzipambania, kuzipata.
kuzipata.
Huyu tunayempongeza anazo, ana gap la pointi 5 michezo miwili katika hiyo mitatu. Umenielewa? Wakati tunamzungumza Ken Gold, michezo mitatu iliyobaki, ana mchezo dhidi ya Simba Sports nyumbani kwao kule.
Nimekuelewa.
Sijui kama umenielewa.
Yeah.
Ninavyozijua hizo timu through experience yangu ya kuwepo,
Kwa hiyo utoe tatu hapo tayari.
Kwa hapo una minus 3.
Yani una minus 3. Hakuna ufuraha unapohusishwa katika nyakati kama hizi, hujacheza na Simba, hujacheza na Azam.
Na huyu Tanzania Prisons ambaye yuko nafasi ya 14 ambaye ana hatari ya kushuka na alama zake 27 hizo, ana kibarua dhidi ya Young Africans kule kule
Yes.
Sokoine.
Sokoine. Kwa hiyo huenda akamzuia Yanga kuwa bingwa au Yanga akamshushe Tanzania Prisons.
Katika mechi sasa hao bado unakwenda kuwataja watu ambao ndio hiyo unayo explain wako kwenye comfortable zone, kwa sababu akipoteza ana uwezo pia kufika point 33
Sawa. TAKUKURU wafanye nini ama kitokee nini ili sasa tuone wanafanya kazi yao? Tunaamini kwamba TAKUKURU ni mamlaka ambayo yanahusika moja kwa moja kuzuia rushwa, lakini kuna dalili ya rushwa kwenye ligi yetu, lakini wao hawajawahi kutamka, hawajawahi hata kumkanya mmoja tu kwa mfano. Hadi leo bado wanatajwa. TAKUKURU kazi yao nini? Wanataka waone nini kitokee ili waweze kufanya kazi yao ambayo tunasikia ya kuzuia rushwa? Oruma, ili tumalize hili. Wanataka nini TAKUKURU cha ziada?
Ya labda tunaweza tukawalaumu TAKUKURU. Lakini issue ni kwamba sisi ambao tuko kwenye mpira pengine tuko tayari kutoa hiyo support kama kweli wakihitaji kufanya kazi yao, si ndio? Kazi yao ya kichunguzi na kutaka kujua sio kwamba kweli kwenye mpira kuna rushwa. Sisi watu wa mpira tuko tayari kutoa support.
TAKUKURU waje hata kesho, wewe uko tayari?
Yani tuko tayari kutoa hiyo support. Kwa hiyo inawezekana isiwe ni issue ya TAKUKURU tu, ni issue ya mpira wetu kwa ujumla wake.
Na sisi wadau wa mpira
Na mimi na sisi wadau wa mpira, na mimi nimesema mara nyingi sana, farasi wa vita, tunapaswa kuilinda ligi yetu kwa wivu mkubwa sana, kwa sababu ziko ligi ambazo zilikuwepo wakati, yani zilikuwa top, yani zilikuwepo kama kipindi ambacho tuko nacho hivi sasa, lakini hizo ligi sasa hivi yani zimebaki story tu, yani imebaki majina tu.
kama Ghana,
Ghana, Nigeria,
Nigeria, hata Kenya, ndugu zetu Gor Mahia imebaki kuwa maonesho tu.
umeelewa? Ni kwa sababu story kama hizi zimekuwa zikizungumzwa kama ambavyo sisi tunazungumza, watu wa media hawako tayari
Utani utani kutoa ushahidi au kuonesha ushirikiano.
yes kutoa huo ushirikiano, sio wadau wengine, si ndio? Viongozi kwenye kiwanda pengine bado hawako tayari kutoa huo ushirikiano, umeelewa? Itafika hatua tutakuja kulaumiana, kwa sababu hizi story kila siku zinazungumzwa, tutasema, na tunazo stories, tunao mifano.
Kwa hiyo ili tusilaumiane tufanyaje?
Kuna wachezaji ambao mpaka walitoka mbele wakazungumza wazi. Unakumbuka story ya Kabwili? Teachers, unakumbuka story ya Kabwili?
Ramadhani Kabwili. Kwamba aliahidiwa gari sijui kitu fulani hivi.
Amezungumza wazi, yani amezungumza wazi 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 kabisa yani.
Lakini TAKUKURU hatukuwahi kuwaona.
Na mifano kama hiyo iko mingi, iko mingi. Achana hii issue ndogo tu, hii issue sasa hivi ambayo tuko nayo John Noble. Sio?
Hata hilo la Fountain na Tabora Championship lile, sauti sijui za Mbati za nani zimetembea, ilikuwa ni wazi watakuwa watu waamue.
So
Kwa hiyo mko tayari sasa kama team number 10 kufika TAKUKURU?
tunaonekana hatuko tayari kaka.
Wewe mwenyewe uko tayari?
Tunaonekana hatuko tayari.
Tayari.
Kwa hiyo yes, wote hatuko tayari.
Wadau wa mpira sasa wa Tanzania.
Kwa hiyo tusiwape tu lawama wao, kwa sababu unajua ni issue ya kitaalamu na wenyewe wana njia zao za kufanya mambo yao.
Lawama TAKUKURU.
za kiutendaji.
Umeelewa? Yaani ni mpaka ifike mpaka iweje, sio waweze kumconvict mtu, si ndio? Na kumpa kweli, kumpa mashtaka ya rushwa. Yaani ni mpaka iweje? Wao ndo wana vipimo, unajua.
Na pia wao kwa taasisi yao ilivyo hawahitimishi. Wao wanakuwa ni process ya kupeleka mahakamani ambapo kuna mtu anaweza kwenda kupata ushindi huko. Umenielewa? Ila wao wakaplay part yao, lakini kwenye hitimisho. Hii imetokea wakati ule wa zile Geita, Tabora, sijui na nani. Nakumbuka ile ambush ya daraja la kwanza
Mbao akapanda kimiujiza.
ambao kupanda kimiujiza, ambao walinufaika na hawa watatu wa juu yake kuwa kwenye matatizo ugogoro. Kwa hiyo yeye kuwa sehemu ya matatizo, wakawaondoa wale, wakampa nafasi yeye. Yes, kama unakumbuka mzuri.
Nakumbuka.
Kulikuwa na sauti, lakini na kweli TAKUKURU alifaili kesi mahakamani, na mahakamani watu wakaattend.
Yeah.
At the end of the day wakapewa Mahakama ni chombo huru, wakapewa judgment ambayo iliwampa mshindi wale ambao walikuwa ni washukiwa.
Okay.
Nakumbuka marehemu, unakumbuka Matandika ule?
Yeah.
Yes, muundo wale walikuwa na sisi tulikuwa tunaona sauti, tunafikiri ndio sehemu ya kuanzia, tunashangilia, lakini
Au pia na labda unajua kwa sababu yani TAKUKURU haiko kwenye mpira tu, unajua inadili pia na issue kubwa, issue kubwa za kinchi.
Za kinchi.
Kwa hiyo inawezekana hata kwenu huko unaona yani katika story ambazo wanadili nazo ambazo zinaweza zikashtua hizi za kina Nobo, yani
Nikapambanie mpira.
hizi story za kina Nobo hizi.
Sawa bwana, tunaifunga hivyo kick off number 1. Asante kwa kuitazama kwa muda wote. Unaweza ukatuma ujumbe wako kupitia ukurasa wa TVE, lakini hata ukifika kwa Farasi wa Vita ujumbe wako tutausoma kiuadilifu kabisa kule Instagram. Tunarejea hivi punde kwa ajili ya kick off number 2.